Breaking news, Elia Mpanzu huyo Simba. E bwana, taarifa kufikie ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba umekamilisha usajili wa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya AS Vita. Alitakiwa atue ndani ya Simba kwenye dirisha dogo, lakini mambo yakawa tofauti. Na taarifa zinaeleza kwamba Elie Mpanzu atajiunga katika dirisha dogo ndani ya klabu ya Simba mara baada ya kufeli majaribio kule katika klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji. Taarifa zimewekwa wazi na mwandishi kutoka katika kituo cha Clown FM Joe Flea ambaye amesha kupita ndani ya Clouds, kapita Azam TV, kapita TVE na EFM, ambaye yeye aliweza kuandika taarifa yake mapema kabisa jioni, akaandika kwamba klabu ya Simba kwanza yeye akasema tetesi kutoka chanzo cha kuaminika zinaarifu kuwa Mpanzu Elia atakuwa sehemu ya kikosi cha mnyama Simba kuanzia hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup endapo watapita katika hatua aliyoko dhidi ya Al Ahli Tripoli. Tofauti na hapo, mchezaji huyo bado atasajiliwa na Simba hata wakitolewa kwenye michuano ya kimataifa akiwa sehemu ya usajili wa dirisha dogo. Bwana, mara baada ya Geoffrey kuandika taarifa hiyo kuhusiana na Elie Mpanzu, tukasema ngoja tupite kwenye comment za wadau wa Simba kwa maana ya mashabiki wa Simba. Kwanza mwandishi kutoka katika kituo cha Wasafi FM na mchambuzi George Jobu, yeye akaandika hivi: sasa nyodo zinakuwaga za nini? Mara nina ofa nyingi Ulaya, mara naenda kusaini wapi sijui, halafu unaishia pale pale ambapo ungeweza kusaini mwanzo. Lakini mtu mwingine akaandika hii ni taarifa njema endapo itatimia kwa mnyama. Mwingine akasema yani acheze Simba wakati dirisha la usajili lishafungwa, hii nayo ni habari. Huyu bana baada ya kuandika hivi watu wakamjibu akasema uwe unafuatiliaga habari, Kafu hufungua dirisha la usajili kwa timu zilizoingia makundi na pia NBC dirisha dogo linafunguliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Wengine wakasema wewe unaumwa sana, tuliza akili, huyu ni free agent, hasajiliwi kwenye ligi kuu, anasajiliwa kwa game za kimataifa mpaka Januari ndio ataingizwa kwenye usajili wa TFF. Kwa wale ambao wanauliza kuhusiana na swala la kama Elie Mpanzu anaweza kusajiliwa ndani ya Simba wakati dirisha limefungwa, sikiliza hili jambo kwamba huyu hasajiliwi kwa ajili ya michuano, kwa ajili ya michezo ya ligi kuu, atasajiliwa kwa ajili ya game za kimataifa, lakini itakapofika mwezi wa 12 kuelekea Januari ndio ataingizwa kwenye usajili wa mfumo wa TFF kwa ajili ya kushiriki ligi kuu, kwa kuwa pia usajili wa dirisha dogo utakuwa umefunguliwa rasmi kwa ajili ya ligi kuu na michuano ile ya kombe la FA. Kwa hiyo hayo ndio majibu yake, lakini watu wengine wakasema yale yale ya Manzoki yamehamia kwa Elie Mpanzu. Wengine wakasema sio mbaya, ni mchezaji mzuri sana, ila sijapenda tu alivyotuzingua hapo mwanzo na kukimbilia Ulaya, inakuwa yale yale ya Kibu Denis. Jeffrey bwana akamjibu akasema hakuzuga, ni makubaliano haya kufikiwa, kitu ambacho kwenye football ni kawaida sana. Maongezi kuanza halafu yakashindwa kufikia mwafaka na dili likavunjika. Wengine wakasema ataondoka nani na nani ili ampishe Mpanzu kwenye dirisha gani la usajili, maana dirisha lishafungwa mpaka mwezi wa kwanza. Hapa issue ni pale kwenye nani atampisha Elie Mpanzu. Je, ni Joshua Mutale? Je, ni Karaboue Chamou? Je, ni Valentino Nom? Kwa hiyo hapo lazima klabu ya Simba ili waweze kumpitisha Elie Mpanzu katika dirisha dogo ama katika usajili ambao wanaofanya, ni lazima waweze kumuondoa mchezaji mmoja ili Mpanzu aweze kupata nafasi ya kuingia, maana tayari wachezaji wa kimataifa tayari wameshaenea ndani ya klabu ya Simba, hivyo inabidi wamuondoe mchezaji mmoja. Lakini hapa Ayubu Lakred pengine safari inaweza ikamkuta kwa kuwa ndio mchezaji wa kigeni ambaye mpaka sasa ameumia na hajacheza. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kwa Ayubu Lakred, lakini kwa wachezaji wengine pengine klabu ya Simba wanaweza wakawapa muda zaidi. Lakini watu wanasema, comment zinaendelea, wanasema hatuna winga wa maana pale Simba kumzidi Elie Mpanzu. Kinachotukosti Kibu amke, ana namba kabisa. Mutale hata akianzia mbao ndefu hamna shida. Barua anatakiwa kuboresha pia kiwango chake. Wengine wanasema haya ndio mambo ambayo napenda kuyasikia sasa. Angalau nipumue na winga ya Barua sasa. Nacheka kama mazuri.
Kwa hiyo ukitizama hapa mashabiki wengi wa Simba wamefurahishwa na stori hii ya Elie Mpanzu kuweza kutakiwa tena na klabu yao, maana Elie Mpanzu hapo awali ilitakiwa aje atue ndani ya kikosi cha Simba, lakini akapata ofa ya kwenda kufanya majaribio katika klabu ya KRC Genk ya kule Ubelgiji, lakini pia na timu nyingine za Ulaya, lakini kila kitu kilikwenda sawa, lakini hatua za mwisho kabisa KRC Genk wakachomoa kwa Elie Mpanzu. Hivyo Elie Mpanzu akashindwa kujiunga na klabu ya KRC Genk, akarejea nchini DR Congo, ambapo pia huko klabu ya TP Mazembe hapo mwanzo ilionyesha nia ya kumtaka, lakini kwa sasa TP Mazembe wamemfungia vioo mchezaji huyo. Sehemu pekee amekimbilia ni Simba, lakini AS Vita pia wamemshawishi mchezaji huyo aweze kusalia ndani ya timu hiyo kwa ajili ya msimu unaokuja, lakini Elie Mpanzu amewaeleza uongozi wa AS Vita kwamba hana mpango wa kuweza kuendelea kutumikia ndani ya timu hiyo na wala hana mpango wa kucheza tena ndani ya DR Congo. Hivyo yeye malengo yake ni kucheza nje ya DR Congo. Simba wao tayari wameshaingilia katika dililo na Mpanzu yupo tayari kwa ajili ya kutua unyamani. Elie Mpanzu kama atatua Simba, basi atatumika katika yale maeneo yote matatu pale mbele, kwani ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza namba 10, ana uwezo wa kucheza namba 9, lakini pia anaweza kucheza namba 11. Elie Mpanzu ni winga wa kisasa mwenye uwezo wa kutokea katika maeneo yote ya pembeni, kushoto na kulia, akiwa na uwezo wa kufeint, kupiga ile mikasi, kuingia ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafunga. Lakini pia Elie Mpanzu ni bora sana katika kupiga mipira iliyokufa, free kick kwa maana ya faulo, kwani mpaka sasa Simba ambaye anaweza kupiga faulo katika upande wa kushoto ni Edwin Balua peke yake, lakini kwa upande wa kulia mpaka sasa Simba hawana specialist wa kupiga ile mipira iliyokufa tangia Clatous Chota Chama aondoke ndani ya timu hiyo. Lakini pia na Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa anaweza kupiga mipira iliyokufa naye ameshaondoka ndani ya timu hiyo. Elie Mpanzu ni tiba sahihi kwa kuwa winga ya Joshua Mutale mashabiki wa Simba wengi hawajielewa mpaka sasa. SGR Joshua Mutale watu hawajamuelewa, na wengi wao wameweka wazi kwamba Joshua Mutale hawezi kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Ni mchezaji mzuri lakini wa kiwango cha kawaida ambaye hawezi kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Hivyo wengi wao wamekuwa wakisema kwamba Simba wanahitaji kupata winga mwingine wa maana. Elie Mpanzu akija winga ya kushoto akiwa anatumia mguu wa kulia inaweza ikamuhusu, huku winga ya kulia akianza kati ya Kibu Dennis ama Edwin Balua. Kwa hiyo pale mbele ni Kibu Dennis, Mpanzu na Jean Charles Ahoua. Mbele pale anakaa Leonel Ateba, lakini nyuma yao atacheza Jean Charles Ahoua kama namba 10. Mnyama wanamtaka Elie Mpanzu. Elie Mpanzu amekubali kutua kwa mnyama, hivyo dirisha dogo Elie Mpanzu ataanguka ndani ya unyamani. Hiyo bwana ndio taarifa kutoka katika vyanzo vya kuaminika kutoka kwa mchambuzi na mwandishi Geoff Leya kutoka Crown FM.